Ambao wako wanahusika na kuinvoice hizi amount waweze kuwajibika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu waziri mkuu ni overseer wa mambo yote serikalini, tungependa bunge lako tukufu kwanza aje atueleze mpaka sasa hivi na baada ya ile statement ya Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais, kama bunge lazima tuisimamie na kushauri serikali. Hizi fedha ni nyingi sana. Tungesema tuzielekeze kwenye madarasa, tungeweza kujenga zaidi ya madarasa 5800 Tanzania. Leo tusingekuwa tunaona watoto wanarundikana. Juzi nimeona kule Uvinza zaidi ya watoto 2000 kwenye darasa wanarundikana kwenye darasa Uvinza kule Kigoma. Tungesema tuzielekeze kwenye ujenzi wa vituo vya afya, hizi ambazo wamezinflate 117, right, rais asingeziona, zilikuwa zinaenda kupotea, ambazo zingeweza kujenga vituo vya afya 234, tukasevu maisha ya Tanzania ambao wanakufa kwa kukosa huduma hii ya afya. Tungesema tuzielekeze kwenye kujenga nyumba za walimu, waache kupanga mbali, mvua zikinyesha miundombinu mibaya, wafiki shuleni.